Haleluya. Wangejua ya kwamba vijana wao watauliwa kwa sababu Yesu amezaliwa kile kijiji, wangemtoa azaliwe kwengine kwa sababu hawangemalizwa. Kuna watu wako na hii neema, unapata ameingia mahali na all of a sudden, hata kama ni kwa kampuni, unapata ile kampuni haifilisike because you are there and God wants to move you out of that place. Hallelujah. Ngapi washafika mahali kama hapo? Kama hujielewi unafikirianga uko na nuksi. Unaanza kuona mimi ni kama niko na nuksi. Bwana, nikifika kila mahali kunakuwa na mshike mshike because you carry something that is not ordinary. Hallelujah. Whenever the kingdom about to be born, there must be a serious repercussions. Hallelujah. I want you to picture these boys, vile mama zao wanalia, vile familia zinaomboleza kwa sababu watoto wanauliwa. Amri ili Yesu kusudi auliwe. Yaani wamekufa kifo sio chao kwa sababu mfalme amezaliwa. Haleluya. Maandiko inasema ya kwamba malaika akamtokea Yusufu akamwambia, chukua mwanao jifiche mpaka Herode atakapokufa. Haleluya. Yesu ana habari. Wakati uko kwa vita, kuna watu ambao unahitaji kuwasikiza, watu ambao wanasikia Mungu wakati ule wewe hauwezi kumsikia. Unahitaji Yusufu ambaye atanenewa na malaika akufiche, kwa sababu wakati huo bado ni mtoto. Kuna mahali upako wako uko kwa hatari, wito wako uko kwa hatari, au uko kwa maeneo yale ya Mungu kukuzungumzia kwa sababu wewe ni mtoto. Kunahitaji Joseph akubebe, akufiche mpaka Herode atakapokufa akurudishe mahali pako pa kuoperate. Hallelujah. When you understand the kind of battle you are fighting, you will fight a successful battle. The reason why we fail is because we don't know our assignment. We don't know the kind of battle that we are fighting. Ufalme, vita vya kifalme ni tofauti na vita zingine zote. Because you are not dealing with an individual. You are dealing with kingdoms and kings. They carry machinery and systems. They carry all what it takes to destroy you. You must understand the kind of battle that you are fighting. You must understand the kind of calling that you are protecting. There are people who are sensitive. For example, those who are called in the ministry of prophets. Prophets must be sensitive with what they see, what they hear, and what they speak. Because they are mouthpiece of God. They are the ears of God. They are the eyes of God. Whatever they see, God must see through them. Hallelujah. Whenever God wants to speak in ETG, must locate a prophet and speak through him. Must be sensitive in the line of your calling and choose your battles wisely. Hallelujah. Umeona watoto wakikufa around you na ukaanza kufunga na kuomba. Kuna historia zilitokea huko nyuma, unajiuliza leo why it happened. It happened because you carry a kingdom. And whenever a king is born, there must be lazima kukuwe na mashaka. Lazima watu wakuwe hawako stable. Lazima watu wakuwe na Ya mshajamcha mshike mshike, lazima watu wajue there is someone who is born, mtu ambaye si wa kawaida. Hallelujah. So the kingdom is given by God through divine anointing but taken through battle. Mungu wakati amekuwa, when I look at the Bible, watu wote ambao walifight successful battles, walitembea na mipango ya Mungu, walikuwa ni ordained battles. They walked in the promises of God. Kila kitu ambacho walifanya kilikuwa kimetabiriwa na kilikuwa kwa mpango wa Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Now, shida inakujia hapa. Unajua ya kwamba I am a king, I have a calling, I am called by God for a certain assignment, lakini haujui kuichukua. Haleluya. Inapeanwa lakini inachukuliwa kwa nguvu. Inapeanwa kwa neema lakini inachukuliwa. Naomba uambie rafiki yako umepewa kwa neema lakini kuchukua lazima kwa nguvu. Haleluya. Umeitwa kwa neema lakini kutawala lazima nguvu. Tumeitwa kwa neema, tumehurumiwa, hatukustahili, lakini kukaa pale na kustahimili, you must take it by force, by violence, and those who are violent will take it by force. Intercessors, najua wanapenda hiyo. Those who are violent take it by force. Hallelujah. That is your line. Kupewa, kuna watu wamepewa promises nyingi sana, lakini kukaa katika zile promise na kufikiria mpango kamili wa Mungu. I want you to look at the life of Jesus. Kutoka akiwa mdogo amekuwa wanted, kutoka amegrow, amefika mahali, ameingia fasting, amekuwa tempted, watu wamemkataa. You must face rejection on your way. Acceptance and rejection. Hallelujah. So you are given freely. You are anointed freely. You are called freely. You were born a king freely, but you must take it by force. Hallelujah. Do you have enough energy to take it? Uko na masu ya kutosha rohoni ya kuchukua kile ambacho Mungu angependa uchukue? Hallelujah. Do you have strong muscles to enter into that territory? Bwana Yesu asifiwe. Wakati Daudi ametiwa mafuta na Samueli, alienda vitani. Bwana Yesu asifiwe sana. Hakusema because I am anointed, automatically Goliath will fear me. Goliath will die because of the anointing. He had to take a bold step. Ilibidi afike katika kilele between life and death. He sacrificed between life and death for his excellence and success. Hallelujah. If you want to be a king, if you want to be an impactful man, if you want to reign, if you want to take over that city, you must be able to risk between life and death, between denial and acceptance. Hallelujah. And when you are about to risk, hakuna mtu atakupigia makofi. When you begin to take risk, marafiki wataondoka. No one wants to be associated with a risk taker. Look around you. If you have friends, just know you just did not start taking risk. Kama unaona watu wanakuchekea, mnakunywa chai, mnafurahia, mnaishi, mnaenjoy, maisha inakaa kama iko soft, haujaanza kuchukua risk ambazo zinakuingiza kwa ufalme ulioitiwa. Lazima uanze kutake risk and they will leave you mos mos, one by one.
Should I surprise you? Even when you take risk, your wife or your husband will flee from you. Mtakuwa kimoja mwili, lakini roho ziko Nairobi, ingine iko Kisumu. I think you should say amen. Because it is the truth of the word of God. It has nothing to just stay quiet. You should say amen. Hallelujah. Ukianza kuchukua hizo hatua za kuelekea, kwa sababu umeitwa peke yako, umeitwa na Mungu na jina lako limeandikwa, na neema ambayo iko iko peke yako, na yeyote atakayetaka kubebwa na neema hiyo lazima akubaliane na wewe. Haleluya. Kama unataka kuoperate na neema iko na mtu, lazima ukubaliane na yeye, ndio hiyo roho iliyo ndani yake igawe kwako, mtembee pamoja. Si kama unanielewa? Haleluya. When are you going to take that risk? Kuna watu wamezaliwa, wamefichwa, maafa yametokea, umekaa Misri, umetoka, umekuwa miaka 30 ya kuanza huduma imefika, lakini bado hiyo step ya bold risk, kuriski na kusimama, kusema I stand before death and life, kiwe kiwacho, bado hiyo nafasi haijafikia. And that is the stagnation level. That's where you are stagnant. If you kama unaona kuna kamali umekaa, remember we are growing. And whatever that is growing, they do not stay in one stage for more than 2 years. Kama kuna ka stage umekawia, kuna ka risk umeogopa. We are growing. Hakuna mtoto ukaa na meno mbili miaka 2. Na kama yuko ako na shida. Hebu angalia mwenzako kama ako na meno mbili. Kuna watu wako na meno mbili ya rohoni. Ni mtu mzima ako na ndevu lakini meno ni ngapi? Ni kama squirrel. Ako na kitambi lakini meno ni mbili. Na unajua zinaitwa milk teeth. So they cannot eat solid foods. Haziwezi kula nyama. Why are you not happy? I think I'm helping me. Wakati ninasaidika mbona huko haunisaidii kufurahia? Hatupendeani mazuri. Haleluya. Nimekuja nikusaidie. Hiyo miaka 2 umekuwa stagnant, kuna riski umeogopa kuchukua. Umekaa Egypt hautaki kutoka kule kwa sababu ulisikia kilichotokea Bethlehemu. Umesema hayo maafa sirudishe mwanangu kule, hata kama Bwana amenena, hapana, kile nilisikia Mungu sikanyagi kule. Kuna watu wako hiyo stage, Mungu amenena lakini kilichotokea Bethlehemu mwanangu sirudishi kule. Na hivyo ndio amekosa ufalme. Na hivyo ndio ukianza kudiffer na kile Mungu amesema, that is disobedience, it is punishable, not unforgivable. Mpaka leo. Mpaka kwa siku za neema, disobedience ni sumu mbele za Mungu. Maandiko inasema ya kwamba kuna watu wataadhibiwa, utaingia mbinguni lakini utatandikwa viboko vingi sana. Utaingia ukichechemea. Hallelujah. Kingdom call is not a call for action, but a king is kingdom call is not a call for action. Kama umeitwa katika ufalme, haujaitwa kufanya kazi. Kama umeitwa kwa vita fulani, njoo upigane. Haujaitwa tayari kuingia bila kuchukua instruction, bila kusubiri maandalizi yakamilike. Mungu anaita watu, anawatrain, anawaanoint na anawaachilia. Train, call, train, anoint, release. Call, train, anoint, release.
Wengine waliitwa hawakusubiri anointing, they went. They are operating as a soldier in the army of the Lord. Hauna kibali, hauna training, you are just fighting using your force and power and all techniques. Hallelujah. Kuna kusubiri kupitia katika training. Kuna kusubiri kutiwa mafuta. Nataka tuone life ya David. David amezaliwa, ameishi msituni, amekaa kule. Tekniki zile za kuua simba na dubu, ndio kumbe Mungu anamwandaa kwenda kupigana na Wafilisti. Ameenda, ametiwa mafuta, ametafutwa msituni. Haleluya. Ametafutwa msituni, ametiwa mafuta na ameambiwa sasa nenda. Amekuwa full equipped. Premature death zinasababishwa na kuenda bila maagizo. Whenever you begin to operate without instruction, you will die. Na itakuwa fault ya Mungu. Listen instructions. Last time nilikuhubiria nikakwambia kwa vita unasikiza maamuzi masharti ya boss. Haleluya.
Amen.
Unasikiza masharti ya nani?
I see.
Ya boss. So a king is chosen, trained, anointed, then assignment. Uko stage gani? Ama ni training from January to December? Anointing imekawia. Hapo kwa ka anointing ndo kuna vita. Hallelujah. Yes, you are trained. I want you to see something. Wakati Moses alikuwa anaenda kupigana, alikaa for 40 years kwa Farao akiwa pale kama kijana. Akatoka pale akaenda msituni for 40 years. By the time God anamwambia toa viatu, ingia pale kwa moto kuna waka ni patakatifu, Moses was 80 plus years. Ndio anaambiwa sasa nenda ukaokoe wanangu Israeli. Anauliza Mungu, we mbona unacheza? Wakati nilikuwa kijana nimeshika Mumisri nimeua. Nilikuwa na nguvu za kuua bila kuambiwa. Ndio nilikuwa na nguvu. Saa hii ama 80 years old mzee, unataka niende kwa vita, hata sijui kuongea. Mungu akamwambia nitatuma mtu atakusaidia, atakutafsiria. Na Musa alienda hivyo hivyo, kwa sababu alikuwa amekomaa kiroho, alikuwa amekomaa kimwili, alikuwa amekomaa. Haleluya.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Wakati mtu ameitwa kwa military, ama ameajiriwa kama polisi, ama ameajiriwa kwa kitengo chochote, hata JCU, DCI. Ushiona DCI kijana wa less than 30 years hawezi kuwepo. Kwa sababu gani? Pale panatakikana mtu amekomaa. Lazima hata kama wewe utakuwa hicho cheo, upelekwe msituni, upelekwe counties kadhaa, uoperate na ufanye kazi vitengo vingi, ukuwe na collective knowledge ya kurun that position. Hallelujah.
Amen.
Otherwise ukipewa utagongwa risasi na utakufa kabla ya wakati wako. Kuna watu hufikiria mbona Mungu hanipendi. You want to drive in your 20s. You want to drive, God knows, as long as unatembea na mpango wa Mungu. Kile ambacho unafikiri kimechelewa, bado hakijachelewa. Ni wewe uko na haraka. Trust the process. Hallelujah.
Amen.
Na usikuwe mzembe ukitrust process. Unaweza trust process haiko. Make sure na trust process yenye iko inaendelea. Usiseme ipo siku, huenda ikawa haipo. Na huenda waliokudharau wakakudharau tena. Waliokudharau siku moja watakudharau tena kama utatia bidii. Hallelujah. Now, Wacha tuone signs of a kingdom battle. Tujue ni ishara zipi unapitia, labda unapigana vita, unaona maisha yako yamekuwa magumu, kuna vitu vinaenda venye sivyo. Unajiuliza, mimi je, upigana vita gani? Hata unapodili na family altars, lazima ujue exactly ni madhabahu gani ninadili nayo. Ni vifo vya mapema, ni umasikini, ni kurukwa na akili. Wajua kuna familia watu hurukwa na akili, ukifika tu 40s kina fyetu, na usipo fight that altar inakusubiri. Madhabahu iko na stages. At 20s kuna madhabahu upigana nazo. At 30s kuna madhabahu zenye upata watu wa kwenu wakifika 30s, 40s, hivyo hivyo inaenda mpaka 70s. Kwa hivyo wale wanasema ikivunja laana za ukoo hazivunjwi siku moja. It is a lifetime battle. Haleluya. Watu wa kuvunja madhabahu. Madhabahu ukivunja pale Mavueni na 1,000. Ingekuwa rahisi hivyo, kungekuta angeteseka. Just 1,000. Si nifulize. Unavunja madhabahu na unakuwa huru. My friend, don't be deceived. Vita vya madhabahu ya ukoo ni lifetime battle. Yaani utapigana leo, ulale, uamuke, uendelee mpaka rest in peace, na tuimbe wimbo wa mwisho, ela so wangai. Tunajua amepumzika, shujaa amepumzika, ameshinda vita. You win when you die. If you are still alive, you are still in battlefield, you can die, you can lose, and you can win. Sijui kama nakuhubiria vile inafaa. Uliambiwa marriage certificate unafaa kupewa siku ya makaburi. Unapewa, unavalishwa pete. As long as mnaishi, mnaweza kuachana wakati wowote, hata leo jioni. Elia yuko, thank you. Amesikia discouraged sana. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa wokovu, kwa sababu umejazwa na Roho, leo umeombea viwete, unaweza kunywa pombe kesho asubuhi. Haujashinda. Maandiko yanasema watakaovumilia mpaka siku ya mwisho wataokoka. The real salvation will be when Jesus will come and rapture us and find us standing in faith, saved, intact with Christ. Hallelujah. Kwa hivyo hujashinda. Wacha kusherehekea. I want to warn you. Unajua kwa ulimwengu wa roho hakuna mchezo. Hakuna jokes, hakuna time na hakuna kucheka. Hakukwangi na starehe. Those people are busy and they mean whatever they say and they say whatever they mean. If they say I will kill you, my friend, hiyo ni lifetime battle to kill you one day. Hallelujah. Usiende kuvunja madhabahu na ukuje ukule sima na omena ulale. My friend, you will die in the same night. Biblia inatuambia shetani anakusubiri mlangoni. Anazidisha, anasema he is rolling like a lion, anaguruma kama simba aliyeona njaa, anayetafuta mtu wa kukamata ararue rarue, sio wa kule. Hallelujah. When I call you for prayers, you just think I don't like food. You think I am possessed with leadership. I am possessed with my destiny. I have a date with my destiny and I must fulfill it. And whatever that must die for me to win and overcome, it must die. Hallelujah. You cannot fight devil who does not eat with a full stomach. Hallelujah. Shetani hali wala hanywi, na wewe uko na kitumbo. Unapigana na shetani. My friend, how? You must kill that body. Na ukitaka kushindwa, kaa na uachane na maombi na Mungu. Shida ulianza moja tu, Najua unaniuliza mbona kuna watu wanaendelea wako na magari na manyumba na wamjui Mungu. Ndio, ukitaka ni utoke kwa Mungu, unamsumbua shetani. Wakati uliandikisha hiyo jina kwa ufalme wa Mungu, ndio ulijiletea vita mwenyewe na ukaanza kutengeneza vikwazo za kwenda kwenye unakokwenda, kwa sababu you are not heading the same direction with the opposer. Hallelujah. Now, kings operates in the promises of God. Kama kuna mambo ulitabiriwa, hapa kuna watu walitabiriwa mambo makubwa na wanaketi wanasubiri kwa ploti, Mungu ajibu. Mungu na yeye anasubiri uamke uombe. Pray without ceasing. Hallelujah. You must fight for your promises. Number two, their battle will make others suffer. Kile umeitwa, watu wako wanaokuzunguka wanaweza kuumia sana kwa sababu ya huo wito. That's why watu wa familia ya uchungaji na ukuhani, you must pray for your people, cover them, warn them, direct them and help them because you know what can find them. Leo shetani akinitafuta nikose, ataangalia ni nani kwangu, atapiga mpaka alemaze utendakazi wangu. That's why ndoa za wachungaji ziko kwa hatari. Watoto wa wachungaji wako kwa hatari, kwa sababu anaangalia moyo wa huyu mtu ni nini, nitapiga hiyo. Wakati shetani alimjaribu Ayubu akashindikana, aliattack everything because Bible tells us where your treasures are, there is your heart. Hallelujah. Kama uko na gari leo, moyo wako uko kwa hiyo gari. Kama unamiliki nyumba, moyo uko hapo. Ukitaka vizuri usikie leo hiyo nyumba imebomolewa ni kiwanja, hautalala Mombasa. I tell you the truth. Utatafuta flight for the first time. Ukisikia huyo mtoto hayuko hai, you will take the possible next flight. Because there is your heart. And this is why God is looking for us. Anataka kuona zile vitu ametutendea, ametufanyia, tunazichukulia vipi? Zimechukua nafasi yake ama bado zinamtumikia? And whoever is ready to sacrifice whatever that God has given them, God is ready to work with them because anajua mioyo yenu iko kwake. When God wants to test you, he will ask you for your most favorite thing. Ameuliza Isaka, Abrahamu, nitolee mwanao, the only son. Aone, kwa sababu nimekujaribu na vitu zote bado nataka kuona moyo wako uko hapa. Hapa moyo wako uko. Je, unaweza kunipa? Wale wanasema nimepea Bwana moyo wangu, nimekupa Mungu wangu, nimekupa moyo wangu. Hujamupa. Moyo uko kwa ile nyumba, unaweza kuipeana kwa Mungu? Moyo uko kwa huyo mtoto, unaweza kumpeana? Hiyo kazi unaweza sacrifice whatever, huyo mzee, whatever you love, that car, that bicycle, unaweza kuileta kama ukaingiza hapa na ukatoa funguo kwa madhabahu. Kama huwezi, moyo bado haupo kwa Mungu. Tusidanganyane na Mungu si mwanadamu hadi akili. Haleluya. Kama uko hapa na hujatoa moyo wako kwa Mungu, jiite kama mkutano. Wakati nilikuwa naoa, niliita Makedivai nikamuuliza, je, unajua mimi Mungu akiniambia nitoe mguu mmoja, niko tayari kutoa kwa kitu chochote nitawahi pata katika hii maisha. Mungu ikiwa atasema nijitoe na siku moja, uko tayari tutoe na wewe? Kaniambia hilo ni jambo ngumu sana, mbona umefikiria hivyo? Haleluya. Hiyo ndio kupea Mungu moyo. Moyo si huu, hii ni nyama. Moyo, it is where your treasures are. Are you ready to surrender? Ni kitu gani, kiwango gani cha kumtolea Mungu naweza? So whatever we do here, sacrifice, tithes, whatever we give, it is portraying and displaying what we can give the best before the Lord. What can you give the best? Money. Hallelujah.
Wakati tunasurrender mbele za Bwana, we give our bodies as a living sacrifice. Battle costly leaves the battle costly costs lives and material wealth. Yes, hiyo tushasema serious enmity. If you are called as a king, you must face a serious opposition. Watu wenye ukupinga ukuwa serious kuliko kawaida. Unakutananga na vitu ziko serious more than you are. Na zinakupinga mpaka unauliza, hizi vita kweli mko sure ni zangu? Kuna watu hujiuliza, mimi sijui shetani wananitafuta nini na sinanga kitu. My friend, you are a king. You carry something that devil knows. Something is very dangerous within you. Hallelujah. Am I talking to kings? Kings, hallelujah. Serious enmity. Kama una serious enmity, maadui wako serious. You must know you are not serious with your calling. You are not serious with what you will become. Hata hiyo ndoa yako kama ina serious enmity, ujue pia haina impact. Watu wanasema, Bwana, nataka kuolewa lakini ndoa yangu isikae kama ya fulani. Baba, nitenge na hiyo maroho. And you are there enjoying your marriage. But people are taking you as a bad example before the Lord. Wacha nimalizie. Rejection and acceptance zinaendana. Utakubaliwa na utakataliwa. Be prepared. Kukataliwa ni kujua ya kwamba uko kwa right track. Kukubaliwa ni kujua kuna watu Mungu ameweka kusimama na wewe na sio wengi. Na wengine wao ni wasaliti. Misunderstood during the preparation period. Wakati ambapo unaandaliwa, watu wengi including watu wako wa karibu sana hawatakuelewa. Kuna lecturer mmoja alikuwa anatufundisha juzi akatuambia, though si vizuri, lakini alisema adui mkubwa wa maono yake ni mke wake. When I pray, I rebuke my wife first. The biggest opponent of my life is my wife, my dear wife. Hallelujah. Mmenyamaza kwani nimeongea ukweli? Ile design mmenyamaza. Anyway, hiyo ni kukutaarifisha usisubiri adui mkubwa atoke ng'ambo. Hapo kwa geti yako. Bwana, hapo unavuaga viatu ukiingia, anawezekana sana kuwa hapo. Be keen, watch out. Hallelujah. Ayubu aliambiwa atukane Mungu na nani? Kazini yake. Tukane Mungu na ufe. Hata amesahau kuwa kuambia mtu afe ni makosa. Hata kama kweli napitia, mbona nife? Mbona nisipone? Hallelujah. Whatever you take with or you do with that information might help you and find yourself in a palace with your dear wife and husband. Vice versa, hata mume wako anaweza kuwa kikwazo kikubwa, kifaa kizuri cha kutumika na shetani, na usifike mahali unakokwenda. As you rebuke the devil, rebuke the devil in your partner. Couples meeting, morning service. Hallelujah. Kwa hivyo watu wale hawaelewi maono yako, wachana na wao. Uliitwa peke yako, hukuitwa ueleze watu kwenye unaenda. Haituhusu, sio sehemu yetu. Wito wako ni wako, baraka zako ni zako, gari yako na familia. Whatever you will benefit under the sun, it is yours. And whatever you do with your money, we won't question you. We are not DCI. Am I speaking? I think I am helping someone. Kwa hivyo kwa sababu alikuambia haifai, si kumaanisha haifai. You can take it.
Lakini tumia hekima kuwa kuna ngumi zinatembeanga. Misplacement. God will settle you, destabilize you before a permanent placement. And that is my last whatever. Hallelujah. Mungu wakati anakutengeneza hautakuwa na mahali permanent. Hatakupeleka hivi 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 mpaka watu wakuulize kwako haswa ni wapi, msimamo wako haswa. Watakuita familia kikao, wakuambie tuketi, hebu tueleze wewe mpango wako ni gani? When are you going to marry, brother? When? Like, can we have a serious date? When is it going to happen? When are you going to be married? Kwa sababu ni Kevin ama ni John ama ni Wycliffe ama we want to know who is who. Hallelujah. Before you settle permanently, you must go through rounds. Hallelujah. Nani ako kwa immigration saa hii bado anatembea, hajajua wapi ni wapi. Usione kama umelaaniwa, uko kwa right track. Washindi wote walipitia hapo. Uko 40s na hujui bado utafanya nini kwa maisha, hujajua am I a doctor, am I a nurse, am I a pastor? Kwa tunaongea na wife siku ingine nikimwambia kabla hujajua kile unafaa kufanya hii dunia, unaweza jifanya umekuwa daktari wa mitishamba. Ushaifikiria kuuza mitishamba? Dawa. Kabla hujakuwa kile utakuwa, unaweza vipata vitu vingi sana. Na ni kawaida, usione kuwa umerogwa. Kuna ndugu last week ameniambia yeye amefika mwisho. Ameenda Meru, Embu, Kisumu, Nairobi, hakuna county hajawahi apply kazi. Ameona labda ako na wito, wacha nikakae kanisani. Amekaa kanisani akicheza vyombo, akikaa hapo akiosha kanisa mwaka mzima, akaona hapa pia sijaitwa. Ameenda nyumbani, amechoma makaa, amejaribu kukaa kwa mamake asikizie Mungu hapo, bado. Ananiambia sasa ile point imebaki ni moja, nimejua hii dunia sio kwangu. I want to go to my father. Nilicheka sana. Haleluya. Nilicheka kiwango ya kuwa si kuwa na neno la kumwambia, lakini niliomba Mungu ampee nafasi ya kuishi tu siku kidogo.